Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamtukuza Mungu kwa neema yake na pendo lake la ajabu, ambalo kwa hilo amezidi kutupa raha na neema ya ajabu. Tunajisikia furaha ya ajabu, tunajisikia amani ya ajabu kwa sababu ya neema ya Mungu isiyoweza kuelezeka. Lakini nisiongee mengi, nije na title inasema kwamba aina hii ndiyo aina ya maombi ambayo Mungu huyasikia kwa haraka. Maombi yako ni mengi, maombi yako ya aina nyingi, lakini hii aina ya maombi inayokwenda kuisema ndio aina ya maombi inayoweza kumfanya Mungu ayasikie kwa haraka. Unajua kuna maombi unaweza ukaomba kipindi kirefu na Mungu asiwe na mpango wa kuyasikiliza. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yakobo 4 ile sura ya kwanza, anasema kwamba hata mwaomba, Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza, Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu, si humu katika viungo vyenu vifanyavyo tamaa. Anasema mwaomba hata hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe kuna maombi unaweza ukaomba na Mungu asikupe hicho kitu, au Mungu asisikie, ni kwa sababu umeomba vibaya. Au unaweza ukaomba na Mungu asisikie na asijibu, ni kwa sababu haujaomba katika viwango vinavyotakiwa kuomba. Haujaomba kwenye zile piki ambazo mtu akiomba Mungu humsikia. Sasa leo twende kwenye hii maana na ili kusudi lilonileta aina hii ya maombi ndio ambayo maombi ambayo Mungu husikia kwa haraka. Ukienda katika kitabu cha Ufunuo anasema, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliokatwa vichwa kwa sababu ya ushuhuda na kwa sababu ya neno la Mungu. Anasema wakalia, wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu, hata lini kutoihukumu nchi na kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Manake Mungu alipowasikia akawavika mavazi marefu, akawajibu akasema, stareheni kwanza, kwa maana bado kitambo tu hata hadi itimie hesabu ya wajoli wao watakaouawa vile vile kama wao walivyokatwa vichwa. Kumbe hawa watu wangeomba bila kulia kwa sauti kuu, Mungu asingewasikia. Mungu alizisikia zile roho za wale watu waliokatwa vichwa chini ya madhabahu pale, ni kwa sababu kwanza waliomba kwa sauti kuu, waliomba kwa sauti kuu. Ni kweli mtu wa Mungu unaweza kaomba kimoyomoyo Mungu akasikia, lakini anaweza kachelewa sana kujibu. Lakini kwa wale wanaoomba kwa sauti kuu, hao ndio Mungu huwasikia na kuwajibu kwa haraka. Aina ya maombi ya kuomba kwa sauti kuu ndio aina ya maombi ambayo humfanya Mungu, humshawishi Mungu kujibu upesi maombi ya namna hiyo. Kikubwa tu uombe sawasawa, uombe ukiwa na moyo mtakatifu, uombe ukiwa na nia njema, uombe ukiwa ndani ya moyo wako una dhamiri safi kabisa kwamba Mungu nakuomba unichunguze, unisafishe. Kama kuna njia yoyote ndani yangu inayoleta majuto, uiondoe, ukanifanye safi mbele zako. Hiyo ndio aina maombi ambayo Mungu husikia na kujibu kwa haraka. Wako watu wanaomba wachumba, wako watu wanaomba magari, wako watu wanaomba pesa, na maombi aina hiyo Mungu huyapuuza kwa sababu wanaomba vibaya. Ombi ambalo Mungu analisikia, ombi ambalo Mungu analisikia, ambalo ukiomba kwa moyo kabisa, hilo ombi ukiomba kwa moyo na kwa nguvu, Mungu hujibu haraka sana, hujibu mapema sana. Ni ombi la kuomba Mungu akupe moyo safi, kumwambia Mungu nibadilishe tabia zangu, Mungu nibadilishe moyo wangu, Mungu nibadilishe ufahamu wangu, Mungu naomba nipe kukujua. Aina ya maombi hiyo ndio inayofanya Mungu akisikia unaomba maombi ya namna hiyo, anajibu, anasikia mapema sana na anajibu upesi sana. Aina hiyo ndio aina ya maombi inayomfanya Mungu asikie mapema. Kuomba kwa bidii, kuomba sana. Kitabu cha Yakobo pia anasema kwamba, Yakobo 1 anasema kwamba Eliya alikuwa mwanadamu wa kawaida, lakini tofauti yetu sisi na Eliya, yeye aliomba kwa bidii, aliomba sana, alipaza sauti sana. Ndipo Eliya akaja kuwa na miujiza mingi na maajabu mengi aliyoyafanya mpaka kushusha moto. Ni kwa sababu ya aina ya maombi aliyokuwa anaomba, kwa sababu alikuwa anaomba kwa nguvu zote, alikuwa analia akienda mbele za Mungu, alikuwa analia. Pendwa, nikwambie tu nikiwa namaliza niseme kwamba waombaji duniani ni wengi, waombaji mbinguni ni wengi. Ndio maana ukisikia zile roho pale chini zilizokatwa vichwa, zile roho chini ya madhabahu, wale nao wanaomba. Waombaji mbinguni ni wengi, Waombaji duniani ni wengi, lakini Mungu huwasikia wale wanaoomba kwa kulia, wanaoomba kwa kulia kwa sauti kuu. Maana yake hata zile roho chini ya madhabahu pale, wangeomba kilegevu, wangeomba kimoyomoyo, wasingeomba kwa sauti kuu, wasingelia kwa sauti kuu, Mungu asingewasikia, Mungu asingewajibu. Lakini kwa sababu ni kweli wale walikatwa vichwa kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya wokovu, ni kweli walikatwa vichwa, lakini ili uombe na Mungu akusikie na akujibu, lazima uombe kwa sauti kuu, ulie kwa sauti kuu, sauti yako ya mwisho, kulia kwa sauti kuu. Hayo ndio aina ya maombi ambayo Mungu huyasikia. Kikubwa tu wewe unalia ili Mungu akusaidie, unalia ili Mungu akubadilishe moyo, unalia ili Mungu akubadilishe akili, unalia ili Mungu akuondolee mawazo machafu, unalia ili Mungu akuondolee tamaa, unalia ili Mungu umjue sana. Aina hiyo ya maombi ndiyo Mungu huyasikia. Aina hiyo ya maombi ndiyo Mungu hujibu. Aina hiyo ya maombi ndiyo Mungu hupenda. Maombi hayo yawe yanazunguka mbele zake kwenye kiti cha enzi. Hata malaika mbinguni wale wanaochukua manukato, wanaochukua yale makaa na kuyatupa duniani yawe majibu kwa wanaoomba, wanachukua manukato, wanachukua maombi ya watu wanaolia kwa sauti kuu, wanaoomba kwa sauti kuu. Lakini wale wanaoomba kimoyomoyo hao utasubiri sana. Lakini nikiwa namaliza kabisa, nisome katika kitabu cha Luka 18. Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza, anasema walikuweko watu wawili wakapanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na mwingine mtoza ushuru. Yeye Farisayo akaomba kimoyomoyo akasema, Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu mimi si kama huyu mtoza ushuru, mimi si mnyang'anyi, mimi si mla rushwa, mimi si mdhalimu, mimi nafunga mara mbili kwa juma, mimi nakesha, mimi nalipa zaka zangu katika mapato yote, mimi nawajali maskini. Akaomba kimoyomoyo. Lakini yeye yule mtoza ushuru, japo ni mwenye dhambi, yeye akalia kwa sauti kuu, alafu akajipigapiga kifua akasema, Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Biblia inasema kwamba hakika huyu Farisayo alishuka nyumbani akiwa amehesabiwa haki kuliko yule aliyeomba kimoyomoyo. Manake kumbe maombi ambayo Mungu yasikia ni maombi ambayo watu wanaomba. Kama unaomba, unasii mbele za Mungu. Mungu nakusii, Mungu nakuhitaji, unaomba kwa sauti kuu, unalia kwa sauti kuu. Hiyo ndio aina ya maombi ambayo Mungu yasikia kwa haraka na huyajibu kwa haraka. Lakini ukiomba kimoyomoyo, ukiomba tu kwa kuwa wewe kila kitu ndani kipo, mavazi kila kitu unacho, gari unalo la kutembelea, duka unalo, una viwanda kadha kadha. Kwa hiyo unaomba Mungu ni kama Mungu tu ni mjomba wako au ni shemeji yako, hata hauna namna za kunyenyekea, unaomba tu kibosibosi. Hakika utarudi nyumbani ukiwa mkavu na hauji kuonja kabisa ladha ya wokovu. Wokovu una raha, wokovu wa kuomba kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa furaha yote, kwa jitihada zote. Huo wokovu una raha kuliko nyama ya aina yoyote, kuliko pilau ya aina yoyote, kuliko mishkaki ya aina yoyote, kuliko gari ya aina yoyote, kuliko nyumba ya aina yoyote. Wokovu wa kuomba kwa nguvu zote, kwa moyo wote, kwa maisha yote, wokovu huo ndio ulio na raha. Nikutakie tu neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Neema nyingi ya Kristo ikufunike. Uanze katika jitihada za maombi haya ninaongelea ya kulia sana. Nimalizie kwa kusoma hicho kitabu anaposema kwamba nikaona roho zao chini ya madhabahu ya Mungu, wale waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda na kwa ajili ya neno la Kristo, wakalia kwa sauti kuu. Kama tu wale wako mbinguni wanalia kwa sauti kuu. Je, na Mungu ndo anawasikia? Na ina maana wakilia tu kwa sauti ya kawaida, Mungu hawezi kuwasikia. Wangelia tu, wangelia kimoyomoyo, Mungu asingewasikia japo wako mbinguni. Kwa iliwalazimu walie kwa sauti kuu. Kama mbinguni wanalia kwa sauti kuu ili Mungu asikie, sisi wa duniani tutaponea wapi? Mtu wa Mungu, tupambane sana kufa na kupona. Tunapopata nafasi ni kumwomba Mungu kwa kulia kwa sauti kuu. Neema nyingi ya Kristo ikufunike. Amen.